Mafanikio ya kesi mahakamani, jumla ya kesi 8 zimepata mafanikio. Kesi moja ya kumuita mtu mchawi, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 7 jela. Nchi yetu ya Tanzania kwanza haiamini uchawi kisheria, na Witchcraft Ordinance ipo, na kumuita mtu mchawi ni kosa la jinai. Kwa hiyo huyo mtu alimuita mwenzie mchawi. Niwatake wanajamii wafahamu hilo kwamba kumuita mtu mchawi ni kosa, ndivyo ilivyotokea. Na hii inaenda sambamba na mambo ya kishirikina ambayo sisi kupitia polisi jamii tunaendelea kuwaelimisha wananchi, na ndio maana unaona hata sasa hivi masuala ya ukataji mapanga, masuala ya mila potofu ndani ya mkoa wa Shinyanga yamepungua sana. Kesi moja ya kulawiti, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Kesi 3 za kubaka, washtakiwa watatu wamehukumiwa kila mmoja miaka 30 jela. Kesi moja ya ukatili dhidi ya mtoto, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Kesi moja ya kusafirisha madawa ya kulevya, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Na kesi moja ya kusafirisha bangi, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Pia jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limemfikisha mahakamani dereva mmoja kwa kosa la kuendesha gari akiwa amelewa na kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela au faini. Pia limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 7920 kwa mchanganuo ufuatao. Makosa ya magari ni 5615 na makosa ya bajaji na pikipiki 2305. Wahusika waliwajibishwa kwa kulipa faini za papo kwa papo. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jamii pamoja na vyombo vingine vya ulinzi katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kufanya doria, misako, operation, na imefanikiwa kukamata wahamiaji haramu 7, ambapo mnamo tarehe 13 Novemba 2024 katika kijiji cha Mseki, kata ya Bulungwa, wilaya ya Ushetu, wilaya ya kipolisi Ushetu, mkoa wa Shinyanga, walikamatwa wahamiaji haramu watatu, na Novemba 17, 2024 huko katika kijiji cha Nyamilangano, wilaya ya Ushetu, mkoa wa Shinyanga, walikamatwa wahamiaji haramu wanne kwa kosa la kuingia nchini bila kibali kutoka katika mamlaka husika ya uhamiaji. Wahamiaji wote 7 ni raia wa Burundi na wamepelekwa katika ofisi za uhamiaji kwa hatua zaidi. Mishoni, kata ya Bubiki, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, walikamatwa watuhumiwa wanne na gari moja aina ya Fuso ikiwa imebeba mbegu za pamba mifuko 210. Kati ya hiyo mifuko 107 iliibiwa katika chama cha msingi cha AMCOS mwishoni mwa Mishoni. Na mnamo Novemba 23, 2024 katika kijiji cha Maganzo, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, alikamatwa mtuhumiwa mmoja kwa tuhuma za kuuza mbegu za pamba za ruzuku ya serikali gunia 30 kwa mtu ambaye bado anatafutwa. Sambamba na hayo, kuanzia Oktoba 2024, tarehe 24 mpaka Novemba 25, 2024, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 51 pamoja na vielelezo mbalimbali ambavyo ni bangi kilo 10, pikipiki 9, pombe ya moshi lita 15, magodoro 4, kontena 2 za bati, mashine 3 za bonanza, gari aina ya Fuso ikiwa na nondo 130, binding wire 11, mifuko ya saruji 100, vitu vinavyodhaniwa kuwa ni vya wizi, pamoja na gari aina ya Toyota Noah iliyokuwa imetumika kubeba vitu hivyo vya wizi, simu 2, redio 7, kabati moja, friji moja na kitanda kimoja cha mbao. Aidha, kwa upande wa utoaji elimu, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kufanya jumla ya mikutano 63 ya uelimishaji kwa jamii ikiwepo mashuleni, mikutano ya hadhara kwa vikundi vya ulinzi shirikishi vilipatiwa elimu kuhusu kanuni za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na ukamataji salama wa wahalifu kwa kuzingatia haki za binadamu. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa jamii kujitokeza kwa wingi kesho tarehe 27 11 2024 katika zoezi la uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, kwani sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tumejipanga kikamilifu kuhakikisha Usalama kwa wananchi wote watokapo majumbani kwao, wawapo kwenye vituo vya kupiga kura na pindi wanapokuwa wanapiga kura na wanapokuwa wanarejea makwao.